Na baadhi ya wajasiriamali wanadhani kuwa ukiwa na kiasi chochote cha mtaji basi kinatosha kuanzishia biashara. Hii siyo sahihi kwa sababu kuna vigezo vinavyotumika kukadiria kiasi cha mtaji kinachohitajika kuanzishia biashara. Video hii nitaeleza jinsi ya kuepuka makosa wakati unakadiria mtaji wa kuanzisha biashara. Tunakuomba subscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Sasa hebu tuangalie makosa ya kuepuka wakati unafanya makadirio ya mtaji wa biashara. Namba 1 ni kutofanya makadirio ya fedha inayohitajika kwa kuanzisha biashara. Kuhusu kutofanya makadirio ya fedha za kuanzisha biashara, hii inahusisha kutoweka fedha kwa ajili ya kusajili jina la biashara, lakini pia kutoweka au kutofanya makisio kwa ajili ya fedha ya leseni ya biashara. Lakini pia kuna malipo ya sehemu utakapofanyia biashara. Kwa mfano kama unataka kukodi frame, sasa inabidi kuweka makisio yake. Lakini pia kuna gharama mbalimbali za kutengeneza brandi ya biashara yako kama vile nembo, mihuri, lakini hata makaratasi mbalimbali yanayotakiwa kununuliwa kutoka stationery. Sasa hizi zote ni gharama zinazohusiana na makadirio ya fedha ya kuanzisha biashara. Namba 2 ni kutofanya makadirio ya fedha zinazohitajika kwa ajili ya kuendesha biashara. Sasa kuhusiana na kutofanya makadirio ya fedha za kuendesha biashara, hii ni pamoja na fedha kwa ajili ya malipo ya bili za umeme na maji, fedha kwa ajili ya gharama za usafiri, fedha kwa ajili ya gharama za usafi, fedha kwa ajili ya kukarabati vifaa mbalimbali vitakapoharibika. Lakini kuna malipo kwa ajili ya ulinzi, labda utahitaji kuweka mlinzi wa usiku pale sehemu ya biashara au hata mchana. Kuna gharama za kununua vifungashio vya bidhaa za wateja, lakini pia kuna gharama za usafirishaji wa mizigo. Sasa hizi zote ni gharama mbalimbali ambazo zinafanyika wakati wa kuendesha biashara au kusimamia biashara. Kwa hiyo lazima uzifanyie makadirio wakati unafanya makadirio ya mtaji. Namba 3 ni kutofanya makadirio ya fedha zinazohitajika kwa ajili ya kununua mali mbalimbali za biashara. Kuhusu kutofanya makadirio ya fedha za kununua mali mbalimbali za biashara, hii ni pamoja na kama ni biashara kubwa, pengine itahitaji magari, itahitaji hata kujenga majengo au kununua mitambo, mashine mbalimbali. Kwa hiyo hii ni lazima uweke kwenye makisio yako. Lakini kuna gharama nyingine za vifaa mbalimbali, labda kama ma air condition au kama ni mambo ya mafeni au makompyuta. Sasa hivi ni vifaa mbalimbali ambavyo vitahitajika kwa kutegemea na aina ya biashara. Lakini kuna mambo ya furniture, mambo ya meza, viti na mapazia na vitu kama hivyo ambavyo vitahitajika kwa ajili ya kutengeneza vifaa au kuweka hali ambayo itakuwa ni nzuri kwa kufanyia biashara. Lakini kuna masuala kama kutegemea na aina ya biashara, inawezekana kwingine wanahitaji mizani au vifaa vingine mbalimbali. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kufanya makadirio ya fedha kwa ajili ya kununua mali mbalimbali zitakazotumika na biashara. Namba 4 ni kutoweka fedha kwa ajili ya dharura ambayo inaweza ikatokea wakati wa kuanzisha biashara au hata wakati wa kuendesha biashara. Kosa la 4 ni kutoweka fedha kwa ajili ya dharura ambayo inaweza ikatokea. Sasa kuna uwezekano kukatokea na upungufu wa fedha kutokana na zile gharama zingine tulizokuwa tumezitaja, yaani gharama za kuanzisha biashara na gharama za kuendesha biashara. Sasa kuna umuhimu wa kuweka fedha za dharura ili kama ikitokea kuna upungufu wa fedha, basi tunaweza tukatumia hizo fedha. Lakini pia kuna uwezekano kuna matumizi mengine ya fedha ambayo tulishindwa kuyakadiria au hatukuweza kuyakadiria, lakini ghafla yakatokea. Kwa hiyo lazima tutumie hizi fedha ambazo zimewekwa kwa ajili ya dharura. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuweka kiasi fulani cha fedha kwa ajili ya dharura ambayo inaweza ikatokea. Tumefika mwisho wa video yetu ya jinsi ya kuepuka makosa mbalimbali wakati wa kukadiria mtaji wa kuanzisha biashara. Naomba subscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.